God in him.
Hata ukichagua mahali pazuri
But even if you choose a very good place, but you doesn't have God in you, so it is in vain.
na hauna Mungu ndani yako, ni kazi bure. Hata uwe na biashara mzuri
Even if you have good business, but you doesn't have God in you, so your business is in vain.
na hauna Mungu ndani yako, hiyo biashara ni bure. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Hallelujah.
Alifanya uamuzi,
So he made a decision
akaangalia kwa macho,
and looked to the eye,
hakuangalia kwa macho ya ndani, aliangalia kwa macho ya nje, akaona huku kuna mazuri,
neither in the inner eye, but he looked on the outside appearance, and he saw there are goodies at that place.
kuna maji, kuna nyasi, kuna mimea inamea, lakini akasahau, licha ya yote Mungu anastahili kuwa wa kwanza.
There is water, there is grass, and there are good vegetarian. But he forgot, regardless of everything, God has to be first.
Bwana apewe sifa.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nimesema kuingia katika msimu wako mpya,
I have said that stepping to the new season, it doesn't matter the dryness,
haijalishi kumekauka, haijalishi hakuna kazi,
neither there is no job,
haijalishi hakuna biashara, lakini wakati wa kuingia kwa msimu wako mpya
neither there is no business. But a time of entering to your new season, you only need the hand of God.
unahitaji mkono wa Bwana. Haijalishi mahali unaenda kumekaaje,
It doesn't matter the situation of where you are heading, but what matters
kinachojalisha, je, katika uamuzi wako Mungu yuko ndani ama Mungu hayuko ndani?
in your decision is there God? But if there is no God in your decision, if there is no God in your decision, and even if you have money, it is in vain.
Kama hakuna Mungu ndani, hata uwe na pesa, ni kazi bure. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako uamuzi wako.
Tell your friend or